Yeah, Elie Mpanzu is a special player, and we've had a lot of meetings with him just in relation to where he feels most comfortable on the pitch, adapting to seeing how we've played now over this period being here, and where does he see himself playing, where does he feel most comfortable playing, number one. And then, of course, him adapting and adjusting to our principles, what we do when we have the ball, which positions he has to take on the pitch, and, of course, what are his roles when we do not have the ball, which areas on the pitch do we press, where do we press, which zone do we
Mpanzu ni mchezaji wa kipekee sana. Tumefanya naye vikao vingi kuona wapi anaweza kuzoea na kuwa huru akicheza uwanjani. Tunataka azoee mipango yetu na ajue nini cha kufanya akiwa na mpira, nafasi ipi achukue uwanjani na hata asipokuwa nao, na kujua ni ipi nafasi yake tukiwa hatuna mpira.
conduct our line of confrontation in terms of opposition's build-up. And of course, the transition, what do we do when we win the ball and what do we do when we So let's see him to adjust.
Tumefanya vikao kuzungumza naye kujua ni sehemu gani ndani ya uwanja anatakiwa kushambulia kwa namna wapinzani wetu wanavyocheza.
That's the part that is not able to play matches and see and concentrate on adapting to how we train and how we play.
Nini tunafanya tunapokuwa na mpira na tunapokuwa hatuna mpira.
But soon, and now the friendly matches will help him to adapt and see exactly what pressures are involved in terms of our playing style.
Kilichobaki ni yeye mwenyewe Mpanzu kujiweka sawa na kuzoea mifumo yetu kwa kuwa hachezi, ila muda sio mrefu michezo ya kirafiki itamsaidia kuzoea namna tunavyocheza.
But we can expect a player that will score goals.
Tunategemea atafunga, atatengeneza nafasi, tunategemea atafit kwenye kila mfumo wetu.
We can expect a player that will create goals. We can expect a player that fits seamlessly into how we see football.
Tunamhitaji sana Mpanzu kuleta ushindani ndani ya kikosi na kila mtu anahitaji kuipambania kuvaa jezi ya Simba.
And let's hope he can have a fast start because we need him, like we've seen the competition within the squad. It just brings a new dimension and a new competition level to our starting lineup, to our squad, and everybody will have to fight to be able to grab the Simba jersey on match day.